Bwana, hali ya huduma katika hospitali ni mzuri sana, kwa sababu tunatoka watu wilaya Ruangwa tunakuja huku, wengine wanatoka Newala wanakuja huku na huduma zinakuwa safi kabisa. Tunapata matibabu bila kunyanyasika, na hata tuliokuwa na bima tunahudumiwa vizuri, kwa sababu kuna bima wanahudumiwa vizuri. Kiukweli wanajitahidi tena sana hospitali ya Nyangao. Yangu kwa serikali, Mama Samia namshukuru sana kwa anayoyafanya kupitia huduma za kiafya. Tunapata bima kwa bei rahisi, tunahudumiwa vizuri, dawa zinafika kwa wakati. Tunamshukuru sana mama, anazidi kuupiga mwingi.
Hali ya huduma katika hospitali ya Nyangao ni mzuri sana, inatusaidia wenye uwezo na wasio uwezo, wote tunapata huduma sawa, na huduma zao zinatosha sana kwa watoto, akina mama, wajawazito, wazee, wote wanapata huduma sawa. Tunashukuru serikali kwa kuleta huduma kwa wananchi wote wa vijijini na wa mijini. Tunaomba waendelee kutuletea huduma zingine.
Maeneo mengi haya, na hii hospitali ni moja ya maeneo ambayo misaada inapatikana. Wagonjwa wengi wanaokuja hapa wa mifupa ni wale ambao wanatokana na ajali za pikipiki. Ajali za pikipiki imekuwa tatizo kubwa sana, na bahati mbaya wengi wanaopata hizi ajali ni wale ambao hawana uwezo hata wa kulipia hayo matibabu. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto. Nataka kutoa wito kwa vijana hasa tu, wakati tunaendesha hasa bodaboda, vizuri tukachukua tahadhari, tupunguze hili tatizo, limekuwa kubwa kubwa sana. Ukiangalia idadi ya wagonjwa wote wanaokuja hapa, hao wanaoshughulikiwa kwa upande wa mifupa wengi wao ni hawa vijana. Tunapoteza nguvu kazi na tunapoteza vijana wetu. Kwa hiyo nitoe wito tuendeshe kwa tahadhari.
Kwa hiyo tunatibu magonjwa ya mivunjiko ya mifupa mirefu, lakini vile vile magonjwa ya mgongo, nyonga, magoti ambayo inaendana na kuchakaa kwa viungo na kusababisha maumivu na kumfanya mtu ashindwe kufanya kazi zake za kawaida za kila siku. Kumekuwa na ongezeko hivi kama unavyofahamu la ajali hapa nchini. Kwa hiyo kulingana na wingi wa watu, lakini pia ongezeko la vyombo vya moto, lakini vile vile mabadiliko ya mwili kwa sababu ya umri kusababisha maumivu ya mgongo, nyonga, magoti, na hivyo inatakiwa atibiwe kwa sababu maumivu makali kumfanya mtu ashindwe kutembea ni vitu ambavyo vinatibika, na kwa hivyo nawashauri watu wa huku kusini na wa nyanda za huku kusini waje hospitali ya Nyangao kukutana na madaktari bingwa kutoka Muhimbili.
Idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa katika hospitali kwa kipindi cha miaka miwili 2021-2022 ni jumla ya wagonjwa wa nje 166,400. Wagonjwa wa bima ya afya 44,684, wagonjwa wa papo kwa papo 466, watoto chini ya miaka 5 28,767. Aidha, idadi ya vitanda iliyopo ni 440, wagonjwa waliofanyiwa operation kubwa ni 3,061, akina mama waliojifungua katika hospitali ni 4,983, wagonjwa waliofanyiwa vipimo vya maabara ni 189,318.
Tumepata nafasi ya kufika leo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakagua na tukijiridhisha kuweza kuona namna gani tunafanya uzinduzi kwa mfumo wa TEHAMA ili kusaidia utoaji wa huduma bora za afya zinazoendana na mahitaji ya wananchi kwa sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bila shaka kipekee kabisa niwapongeze kwamba baada ya kuipongeza serikali, niwapongeze wafadhili wetu na wabia wetu kutoka Ujerumani Ultimate kwa kazi yao kubwa na kwa ushirikiano wao mzuri ambao wamefanya. Ndugu zetu, tunatambua mchango wenu mkubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunatambua na tunapongeza jitihada zenu. Hakika Mungu awabariki sana na taifa linawapongeza kwa kazi hiyo, muendelee kufanya ushirikiano.